Basi nikupe vitu ambavyo pia vya kuzingatia wakati unapoleta vifaranga. Kwanza, hakikisha chumba chako ulichokiandaa kiwe na uwezo wa kumaintain joto, yani kiwe na uwezo wa kutunza joto, pamoja na kuwa na vizalishi vya joto kama tulivyofunga balbu nia nini, lakini chumba chako kiwe kina uwezo. Lakini pia inawezekana chumba chako umekijenga kwa ajili ya kulelea huku maisha yote. Tunakushauri shusha matundubai, maintain joto, funga milango na uwe na uwezo wa hewa kuingia na kutoka. Kifaranga kinahitaji joto. Kumbuka hawa tunawaita kwa jina lingine ni vifaranga, yani ni mama ambao wana ni watoto ambao wana mama, kwa jina lingine tunaita yatima. Kwa hiyo sisi hapa ndo tunajifanya ile tunaita first mothering, tunaita first mothering. Kwa hiyo tunavilea sisi ndo tunakuwa kama mama wao. Kwa hiyo lazima tuwatengenezee maisha ya kupata joto licha ya kuangalia kwamba ni keji, lakini pia tumeensure kwamba eneo letu tunaweza kumaintain joto na vifaranga vyetu vikakuwa vizuri. Kwa hiyo vitu vile vya kuzingatia, lakini cha pili usafi. Yaani kitu muhimu sana ambacho tunatakiwa kuzingatia ni usafi. Njia mojawapo ya kuavoid magonjwa, kuavoid disturbance zote kwenye ufugaji ni usafi. Make sure vifaa vyako wewe mwenyewe, mazingira yanayokuzunguka ni masafi, ili kutoruhusu contamination yoyote iweze kuingia kwenye shamba lako. Tunaendelea kuambia kwamba endelea kututumia sisi kwa ajili ya ushauri. Sisi tutakaanza na wewe from zero point mpaka final, tutakuwa na wewe kila sehemu. Karibu tukuhudumie.